Mambo ni aje tena? Hello everybody, hello everybody, wana Alobo Vibe tena nikiwa na mzee mzima baba nani vile anaitwa Baba Welongo aka Baba Junior. Somewhere hivi nimemfuma akiwa location. Atatuambia mengi zaidi sana, atapiga mastori mengi sana. Dakika 8 leo, wala sizidishi. You know what it is? Niite Mshambenga 911 na hii ni Alobo Vibe TV. Kama ulikuwa subscribe, like, comment na kushare, basi fanya hima ili kusupport kazi za mahome. Tunasemaga kila siku Ebembe to the world ndio habari ya mjini bro. Mambo ni aje?
Shwari. Uko poa?
Unyama mwingi kama kawaida.
Yes.
Ulaya Ulaya
Yaani mimi bro, Ebembe to the world on air.
on air.
Yes.
Okay, aliku design nani?
Hii hapa. Bro, hii nimedesign mwenyewe. Of course nimemwona Simba akafanya unyama kama huu, lazima na mimi ni wake kama yeye.
Umewaka sana buti la jejele.
Yes. Unajua bro, role model wetu sasa hivi Diamond Platnumz, kwa akifanya kitu na sisi tunafanya kitu. Of course mimi ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Kwa akifanya kitu na mimi lazima nikifanye.
Vizuri sana, nimekufuma somewhere hivi ukifanya mambo ya kutisha sana. Hii teki, I mean, ni teki ya ngapi sasa hivi?
Hii nikifikiri ndio take ya 9 kwenye ngoma.
Maybe watu wanaweza kuambia kwanza kitu kimoja kwanza, track inayokuja hapa ni track gani?
Yes bro, hii ni Alobo Vibe na hii ni track inayokuja ya Sura ya Mwana. Sura ya Mwana ni coming soon by Grand Music, nafikiri utaenjoy. Tumekaa muda sana hatujatoa kazi.
Ni kweli.
Nafikiri unajua kazi zetu bro, utaenjoy.
Kwa nini ukachagua muondoko wa mapiano? Yaani ukaondoka wa mapiano, why ilikuwa hivyo? Ukaintroduce sana hapa, maana naona wasanii wengi sasa hivi imekuwa akikimbia kwenye ile nyayo. Imekuwaje nawe pia umepita humo?
Yes, nikisema kwamba mziki wa kidunia sasa hivi ni mapiano. Ukifikia wasanii wakubwa hawawezi wakafanya EP hawajaweka mapiano ndani. Kwa hiyo nilikuja kujikuta kwamba hapa tuna uhaba sana ngoma za mapiano bro.
Ndani.
Kwa hiyo nikaja kujiona kwamba ngoja nianze kutengeneza mimi, wengine watafuatia. Wengi walikuwa wanafanya lakini walikuwa wanakosea sana kuzifanya. Nafikiri ya kwangu wataona itakavyokuwa maunyama. Nafikiri wataenjoy. Na kingine kikubwa kwamba mapiano sasa hivi ndo ngoma zinazopendwa duniani. Kwa hiyo na sisi tunatengeneza Vibe to the World. Kwa sasa tuna ngoma nyingi za mapiano. Tiger sasa hivi na ngoma 3 zinazokuja. Nafikiri mapiano imo ndani. Yeah.
Okay, teki 9 kwenye wimbo mmoja. Hii haijawahi kutokea. Teki 9.
Na haitotokea.
Na we una hakika?
Yes. Ikitokea tena ni Grand Music.
Nasikia bofu na anaandaa.
Ah, ngoma gani bro?
Nitakwambia baadaye. Hebu tuendelee kwanza na hii.
Bofu waga nalia sana.
Tuongelee sura ya mwana.
Yeah, yes.
Anyway, sura ya mtoto inakuja hivi karibuni na amazing track. Mimi nimeisikia bwana. Nimeisikia ina base fulani very amazing. Alichagua mapiano na amechagua mapiano, lakini swala liko hapa, teki 9. Hii imegharimu kiasi gani mpaka kufikia teki 9?
Hii hapa nafikiri kwenye M1 na laki tatu.
M1 300,000.
Yes.
Na hii ni teki ya ngapi? Ya 9.
Alafu hapo nimetoa mavazi bro. Of course director Spy anataka watu ambao wanafanya kwa uwezo, wanafanya kwa uwezo. So tunafanya kwa mdomo no. Mimi naongeaga sana bro, lakini nafanya na nafanya na vitendo. Yes, of course kwa sababu gani nasema 1,300,000? Vitu vinavyohitajika kwenye ngoma.
Yeah.
Unahitajika umwazime mtu, unataka yani vitu vingi bro, nafikiri wataona na watasema yes, Nyago hajawahi kukosea.
Waliohusika kuichora, labda kuchora ngoma nzima mpaka ikafikia teki 9, na wamesema ni funga mwaka. Kweli itafunga mwaka hii?
Mimi waga sitabiri kazi, ila wenyewe wataona na watafanya, lakini wale design ngoma, walivyo direct nafikiri ni Spy mkorofi, na kuna mwanafunzi wake fulani hivi, na tena ni mdogo wangu, Ali wangu ndo director mmoja anayemtengeneza sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri soon mtakuwa mnamuona kwenye mavideo. Nafikiri alianzaga kwenye ngoma ya Bilombe, ndo alianzaga kumsaidia, nikaanza kumuona mimi ni mdogo wangu, nishtuka tu, mdogo wangu naye anaweza. Lakini hii nayo wamechangia sana, na leo walikuwa pamoja sana mpaka tulipoanza teki za kwanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri wataua na nakubali kitu ambacho wanachokifanya. Yeah.
Vizuri sana. Ni track ambayo pia imefanyisha challenge nyingi TikTok. Ilipiga zaidi ya view, sijaongelea viewers, anyway tuongelee challenge. Kulikuwa challenge ngapi pale?
Challenge sasa hivi ziko kwenye 100 kama na ngapi hivi kama sijakosea. Of course ile Sura Mwana challenge zake zilikuwa kwenye TikTok yangu ya zamani, iliharibika. Ya kwanza kabisa mimi nilianza kuipost zamani sana. Lakini ikaharibika, nikaachana zile challenge. Kwa hiyo nikaanza nyingine, nafikiri kwenye 100 na ngapi na kama wiki moja tu hivi. Kwa nafikiri tukitoa na video challenge zitaongezeka na kazi itakuwa kubwa zaidi.
Vizuri sana. Tuache pembeni sasa swala zima la Sola ya Mwana, kwa sababu tayari upo tayari, naamini bando lako limekaa pale. Tusogee YouTube kusogeza kazi za mahomu mbele. You know what it is. Sasa nakuletea ule umbea sasa. Eh bana. Jana nilikuwa kwa bofu. Akanambia amekupa mwaliko, hujahusika, una amande. Ilikuwaje mpaka hujafika kwa bofu?
Unajua Bofu bana, mambo yetu yaligongana. Mimi nilikuwa na shughuli na jana ndo alifanya shughuli yake, na mimi hiyo jana nilikuwa natafuta hivi vitu nilivyowaka navyo hapa bro. Kwa hiyo nikuja kujikuta kwamba huku kazi imenibana na Bofu naye ananihitaji. Kwa nafikiri ningefika ingekuwa vibe kubwa na watu wangeenjoy sana, lakini
Ila kutuma hata salamu za rambirambi pale.
mimi hata kama nikiongea naye bro mpaka ujue.
Si unatuambia sasa wale wahuni wale jamaa kwa pale wale wanaotuamini.
Bro, mimi naye uwezo kuongea na mke wako tu kirahisi tu hivi, lazima uwe na kauoga uoga fulani.
Kuna hili yani, Bofu unajua nina kazi kesho.
Lazima yeye mwenyewe, yeye alinitumia ujumbe kwenye interview na mimi namtumia ujumbe kwenye interview. Nilikuwa na shughuli nyingine. Kwa lazima shughuli kwanza iishe ndio tufanye mambo ya Bofu, unajua tutaongea vingi na yeye.
Na bado hujamu unblock.
Makumu block.
Hujamfungua bado yani, bado umemblock block tu vile vile.
Bro, Bofu kwanza kae vile. Kuna muda wake nitamwachia, tutakuwa tumefanya.
Utapigwa mande zingine utazioga wewe.
Yule Bofu wangu aweze kufanya hivyo.
Anyway, neno moja kwa wale jamaa zetu wanaotusubiri pale kwa kazi yetu inayokuja hapa karibuni.
Yes, Kombeberu, Nyagomen, Chini Boy, Bembe Boy aka Eko Mbwa Mabwa. Mimi ndo msanii pekee ambaye nina majina mengi na yote kitaani yanajulikana. Usijali nao ambao wanatengeneza tengeneza majina ya uongo. Yes, mimi nadhani Solomon inakuja, ila The Star Girl ndio taanza video. Jiandae, haujatongozwa Kidemobe coming soon video. Nafikiri utaenjoy tena Alobo Vibe atakuletea location tutakapokuwepo, tutakapofanyia vitu vyote, utaenjoy nao.
Hivi Kidemobe mtuongee kwanza. Kidemobe kwanza ishachorwa eti au ishamalizika kabisa?
Yaani video nitakupa taarifa, utakutania kwenye teki, nafikiri utaoja hata wasanii wenyewe.
Mwaliko nimeupokea kwa unene mkubwa, bila shaka, bila taarifa unaniamini na unanikubali. Wanapenda kuniita Mshambenga, na hapa niko na Kenge Bebero, mzee mzima anayejua mambo mengi na aliyeanzisha.
The better. Yeah.
Sitaki kumsifie sana bwana. Kimpa sifa sana mtu mwingine unajua analewa. Unajua nini? Jamaa kazi yake ipo karibuni, na kama ipo karibuni huna haja ya kukaa mbali sana na simu yako ili kuwa wa kwanza. Embu nilisikia umefungua channel alafu ya kwako eh.
Channel ya YouTube. Ni ya kitambo sana bro, na mimi ndo msanii pekee ambaye sifanyi kazi kwenye channel yangu na subscribe zinapanda kama inavyotakiwa msanii kupandisha subscribe.
Bana.
Post clip niko na mwanangu zinaenda. Of course watu wanapenda maisha yangu.
Hebu turoge kwanza, turuke kwanza tuchili hapo. Nitaka kumaliza lakini sitomaliza sasa hivi because jamaa kanikumbusha jambo fulani very amazing sana. Kwa nini mtoto akawa na account
Mtoto wangu najua mimi natengenezaga maisha ya ustaa. Mimi najibrand. Kwanza mimi ni brand, najibrand.
kama ulivyo?
Mimi ni tofauti na wasanii wote wa hapa.
Yeah.
Mimi ni tofauti na wenyewe, ndio maana wengi huwaga wananichukia. Maana nataka niwaoneshe elimu ya mastaa wakubwa. Kwa hiyo mimi nataka nionyeshe mastaa jinsi wanavyokuwaga naishi.
Okay.
Sio tunafanya tu kwa sababu tuko kwenye mazingira ya uchafu na sisi tuwe wachafu, no. Tufanye vitu ambavyo vinaonekana mastaa wengine wakitaka kutuchunguza kwenye channel zetu wanasema yes, udogo ni star.
Mwanaume huyo hapo.
Yes, kwa mtoto wangu mimi Junior ana account yake, mama yake ana account yake, Beberu wewe naye soon tufungua account yake. Kwa watu wangu ukiwacheki lazima waone leo Junior amefanya kitu gani, amefanya hichi.
Na kwa nini hujaweka video hata moja pale?
Unajua ni kipindi nafungua account yake mama yake aliniuzi sana, akataka kuichukua akaichukua. Nafikiri sasa hivi yeye ndio yuko nayo. Kwa anakuwa na uzembe wa kupost. Yes.
Sasa kwa nini usimnyang'anye? Si ndio kichwa pale?
Unajua mimi na mambo mengi bro. Na Star Girl, na Grand Music, na Tigers, na G2. Vitu ni vingi afu muda ni mchache.
Kweli.
Yes, lakini nafikiri mwanangu ni star bro. Kila kona utasikia Baba Junior, Junior.
Junior.
Dogo akiwa anatembea nafikiri wengi tu atakuwa anatembea naye, unajua atakuwa na brand kweli.
Atakuwa na machawa.
Lazima sasa hivi ana
Bofu ana chawa sasa hivi na yeye.
Yes, na of course na chawa Bofu ni kama chizi. Yule sio chawa, yule ni chizi. Mimi ushamuonaga chawa wangu?
Kwanza namuonaga tu Facebook kule, nakutana naye kule. Mimi ndio chawa jana.
Machawa wangu wako kwenye mtandao.
Kwa nini asiwe live?
Ni watu ambao wananisupport mimi, lakini wananisupport kwa kuwatukana watu wengine. Nafikiri mimi nilimuona chawa wake.
Hautumii yani wewe
Ananitukana mimi eti wewe mke wake ana macho matatu. Bro, je Bofu anayo?
nilisikia nayo lakini fake eti copy.
Sasa Bofu ana simu, mke wake ana simu. Imagine kwamba mke ana simu. Macho matatu ametoka nayo nyumbani kwao bro. Bro.
Nyama.
Afu ulizia simu anayotumia Shani, ulizia simu anayotumia mbi mkubwa, ulizia simu anayotumia mke wangu mwingine.
Mimi silazi jambo, mimi nakuuliza hapa hapa.
Kwa unatakiwa kwamba uoneshe kitu kwa vitendo. Mimi wake zangu bro wanatumikisha simu ambazo wasanii wa hapa wote ndio wanazozitumia.
Tuanze na Okay, kwa mfano twende kwa mama mzima bi mkubwa pale aka Mama Junior, anatumia aina gani?
Yeah. Before alikuwa anatumia, mimi nafikiri kwa sasa hivi Sasa hivi anatumia Spark kama hii ndo mnaita 80 80 8 kama ndo 8.
Kwa sasa hivi? Pake ATC ya 200,000 na ushei.
Nafikiri mimi Kiingereza waga kinanitoka sana. 250,000. Shani na hivyo hivyo nako sipendelee hiyo nango.
Mzazi mwenzako?
Mzazi mwenzangu yule alinunuliwa na familia yake, lakini naye ana simu kubwa. Sio nikaizungumzia sana kwa course sio mimi ndo nimenunua, nisije nikajigamba, lakini hao ambao naishi nao nafikiri nafanya vitu ambavyo wanatakiwa mimi nivifanye. Of course wao wasikuwa najigamba, mimi nina hela kuliko msanii wao. Sema mimi sipenda bro, mimi sasa nikijisifia hapa kwenye media, je, wale watu ambao wananitolea mimi msaada watanipa msaada? Sasa ko bofu apunguze kujisifu eti kwamba ana hela.
Haiwezekani, lakini si wanakupenda.
Hela sisi wote tunasapotiwa na watu wa mbele. Ila mimi management yangu ina nguvu kuliko management yoyote hapa kambini.
Kweli, hii nakubali.
Nafikiri umeona hapa.
Umeona mzee, shughuli sio ya kitoto.
Umeona. Akilalamika mtu bro, uje uniite pale, nitakuwa pale. Akilalamika mtu kwamba hapa sijaridhika, uje unitafute nyumbani bro, nilipata mtu ambaye hajaridhika, akija nyumbani namridhisha.
Sijarizika. Tumalize hapo. Nikianzaga na mshikaji uwaga simalizi, na nikianzaga uwaga nataka kumaliza, lakini utamu unakuwa unaendelea unaendelea. Anyway, nyuma ya kamera alikuwa mzee mzima Big Boss, alafu designer wangu leo kanaambia nitupie jezi fulani hivi ya Tanzania, anaitwa Laksha Baba. Lakini pia sijamsahau Mr. Msakatonga _255, fanya urudi mzee, wanakumisi watu huku. Lakini pia nisipomtaja au nitakuwa nimemuonea sana. Cha upole Oji, umestisha sana mwanangu, japokuwa leo sijakuona kwenye shughuli nzima. Lakini pia siwezi kumsahau hashtag nene nembo kubwa tembo, yupo Marekani, siwezi kumtaja huyo naye pia ni underscore kubwa sana. Naitwa Mshambenga 911, asante sana kwa kuniangalia mzee.